Kwa jina naitwa Jay Msangi na ni promota masumbwi nchini Tanzania. Wengi mnaofuatilia katika mitandao mmeweza kusikia kati malumbano kati ya bondia Hassan Mwakinyo dhidi ya mwanamuziki Rajabu Abdul au kwa jina almaarufu Harmonize, wakiwa wanatupiana vijembe vikubwa kwamba wanataka kukutana ulingoni. Na katika hilo basi limetufikia sisi katika meza hii na kwamba tumepata nafasi ya kuweza kuzungumza na bondia Hassan Mwakinyo na vile vile nimepata nafasi ya kuzungumza na mwanamuziki Harmonize kujua ukweli wa jambo hili, na wamenihakikishia kwamba wako tayari kweli kukutana ulingoni na kwamba Harmonize amekuwa chimboni zaidi ya miaka miwili akitraini kwamba kutana into pro au kwamba kuweza kuingia katika ngumi za kulipwa. Yeye Harmonize amejigamba kusema kwamba ana talent nyingi ambazo mojawapo ikiwa muziki, lakini vile vile ana talent ya kucheza mpira na vile vile ana talent ya mchezo wa ngumi za kulipwa, na amesema kama asingekuwa ametani kwenye muziki basi leo hii angekuwa tayari professional boxer, kwa sababu hichi kitu kilikuwa ndoto yake, na sasa hivi anakwenda kukamilisha ndoto yake kukutana na bingwa wa WBO Afrika Hassan Mwakinyo ambaye ni mwenye kilo 69 super welterweight, na kwamba nimezungumza na wote pande zote mbili na zimekubali na kwamba tunakwenda kusaini mkataba huo wa pambano hilo hivi karibuni ndani ya wiki hizi mbili, na tutafanya press conference ambayo kualika waandishi wa habari wote nchini Tanzania kushuhudia tukio hili la kihistoria ambalo linakwenda kufanyika kati ya bondia Hassan Mwakinyo dhidi ya bondia Harmonize. Wengi mnajiuliza kwamba Hassan Mwakinyo ana rekodi kubwa, ana experience kubwa, na Harmonize kweli anaweza akaweza kutimiza ndoto zake. Lakini Harmonize niliweza kumuuliza swali kama hilo ambalo Watanzania wengi wanajiuliza. Alisema Francis Ngannou kutoka Cameroon alipata nafasi ya kucheza na bondia Tyson Fury wakati yeye hajawahi kucheza mchezo wa ngumi. Lakini vile vile amesema kwamba Mark Gregory alipata nafasi ya kucheza na bondia Mayweather wakati hakuweza kucheza mchezo wa ngumi hapo nyuma. Na anasema kwamba yeye sio bondia, sio mwanamuziki wa kwanza. Hata hapa Tanzania Aridi Chokra aliweza kutani to pro. Kwa hiyo anasema sio jambo la kawaida, lakini vile vile anapenda kikubwa kwamba kuishock dunia. Yeye anasema kwamba nataka niwape surprise Tanzania na niwape surprise dunia nzima. Nimemuona Hassan Mwakinyo, nimejifunza kutoka kwake, kuna vitu nimeviona na nimeona udhaifu wake, na amesema kwamba siku hiyo tarehe hizi hivi karibuni basi ataweza kuwaonyesha Watanzania kwamba yeye ni jeshi la mtu mmoja, ya yeye ni komando. Umeona sio? Kwa hiyo mimi nasema kwa Watanzania mkae mkao kula kwamba pambano hili lipo na ni pambano liko serious kabisa ambalo litasimamiwa na shirikisho la ngumi nchini Tanzania, na nikiwa kama promoter James Sangi ambaye ana rekodi kubwa ya kufanya mapambano makubwa yenye kihistoria nchini Tanzania. Wengi mnakumbuka pambano kati ya bondia Hassan Mwakinyo dhidi ya Arnold Tinampay ambaye bondia alitoka katika kambi ya Manny Pacquiao, pambano lilofanyika pale Uhuru Stadium. Zaidi ya watu 20,000 waliweza kuingia katika pambano ile ambalo liliweka msisimko mkubwa zaidi, na kwamba Hassan Mwakinyo alilipwa dau kubwa kuliko bondia yote nchini Tanzania, ambayo rekodi hiyo haijaweza kuvunjwa. Lakini Hassan Mwakinyo anakwenda kuivunja rekodi hiyo tena. Anasema kwamba kati yake na bondia Twaha Kiduku kutoka Morogoro alidai kwamba nataka alipwe zaidi ya milioni 700, na kwenye pambano hili anakwenda kuvunja rekodi hiyo. Kwa hiyo mimi nasema kwamba ngumi zinalipa, lakini vile vile nasema ngumi ni mchezo mgumu sana, na katika hili wewe Mtanzania, mimi nasema kwamba fuatilia na uweze kuona kwamba kama kweli Harmonize ni multi talent, ana uwezo wa kumwangusha bondia bingwa wa WBO Afrika Hassan Mwakinyo ambaye amefanya makubwa nchini Tanzania na duniani.